Tutambite mukethia inyu mwandu muthukumaa na bidii kabisa kabisa. Ona mundu aima kuthoewa masungwa make kwithia athukumie nikanenukisye syana kindu ti uguo. Ngai amwathime na umunenga usindi ona ciana citu ikakwate mawia. Lakini vau twavika yu ni vala mukamba wa syatemana syatemana. Wacha niongee kwa lugha ya taifa. Tumefika leo na hapa gavana wenu mnamuona, sio? Aha. Pia kuna seneta hapa ambaye mnamjua kama mama. Lakini pia hapa kuna mwenyekiti mpya wa chama cha Patriotic Front. Mkwenda muona, anaitwa Jamle Kamau, alikuwa waziri. Na hapo ako na wakili mashuhuri Njiru Ndegwa, Ndegwa Njiru, ambaye ni msemaji, the spokesperson, spokesman wa chama cha Wiper Patriotic Front. Na kule mbele mnamuona deputy governor wenu Bwana Mwangangi, na hapo ako karibu na yeye ni wakili Musyoka Wakala, na pale mnamuona Nganga wa Ngangani, na pale mnamuona Mheshimiwa Kitaka. Na MCA wa hapa eta wata kama kwenda kwa Wiper alama kwazia kwa Wiper mara moja kwako yolo na mundu mwezwi uzuni wala theke kukwito wan alange wanze twikaba we mutheke pyu andu makithimani ucio mutheke pyu. Asante mwana ucio twangengele Mheshimiwa Ngengele. Kwa hivyo nani mwingine? Oh, Mheshimiwa Deputy Speaker mwenyewe wa County Assembly ako hapo. Ndaweva? Ndawa ya matu eva, ndawa ya matu. Ndio mwana amazumeli itamama atoke hivyo kuona. Eva ako hapo ndawa ya matu. Ndio ile ndawa ya matu, ndio huyo. Kwa hivyo naomba munisikilize, ndio viongozi wengine pia wasalimie, na wale wengine wanaotaka viti tofauti tofauti ni wengi. Hata yule mtoto pale Gen Z wamejitokeza. Kabla ya hiyo naomba munisikilize. Jameni, kumekucha. Wakenya wamechoka. Raila alikuwa akisema punda amechoka, lakini sasa punda sio kuchoka, ameanguka chini kwa sababu hii imezorota. Tukiwa hapa wenzetu ambao wanasema one term, na nataka nijue kama nyinyi watu wa Kithimani, nyinyi ni watu wa two term ni one term? Wangapi wanasema one term? Harambee! Harambee! Hey, no kiko tamangelani kana mwezi hata mbaito. Hiyo ndiyo njia, hiyo ndiyo njia. Kwa hivyo ila ingine amwiae nyamune kiamanite yathwe hiyo ni mbobe moko neko mao nyamwetu iko ung'ela inyo mwe tayari. Kwa sababu gani? Bwana Ruto ameharibu nchi, ameharibu usalama, watoto wameuawa na polisi ambao kazi yao ni kuchunga maisha ya watu wetu. Badala ya kuchunga maisha ya watu wetu, wanawaua wenyewe na risasi za serikali. Aende asiende?
Wangama sema Bwana Ruto aende, aende kabisa. Sasa hivi wenzetu wakiwa upande wa Homa Bay, kina Sifuna na timu yake, kina Orengo, wamepigwa mawe, hata watu wa magazeti wakaharibiwa makamera zao. Kenya hii sio ya Bwana Ruto na Gladys Wanga na Dr. Oburu. Kwanza wewe Dr. Oburu umesaliti ndugu yako Raila. Amemsaliti hajamsaliti? Kama kuna mtu alijua mambo ya Raila ni mimi. Miaka 15 nikimshikilia ndugu yako Raila awe president wa Kenya. Kumbe wewe Dr. Oburu kazi yako ilikuwa ndio msaliti mkubwa wa ndugu yako. Kwa hivyo hata kabla hii kitu inaitwa broad based, tunaita bread based government. Bwana huyu Daktari Oburu alikuwa ameingia huko kitambo. Kwa hivyo ni lazima tuchunge heshima ya Raila Odinga. Raila alisimamia tolerance, alisimamia demokrasia, na hiyo tabia ya magun wa Gladys Wanga na Dr. Oburu, hiyo sio Kenya ambayo Raila alikuwa anatarajia. Kwa hivyo tukiwapa tunawakemea. Wangapi wasema ui? Sema ui. Waende wasiende? Wanaogopa kila meokia no kio kiotia kia maya. Andu acio onthe kwa maili itanganitio mekea muvisi. Na nundu itukiamanie. Itukiamanite ka tuikiamanite. Ino bakatwa kwe Kenya. Sawali itu ameambie kwa sa. Andu angi vamekua mbu wi wi simeta tuwaya sijine. Kalonzo ukaulike serikali ya ingi. Kalonzo ikingi. Kwa tuilika serikali alama kwanza tuilika serikali ya Ruto kwoko yolo. Sasa wanajua Kenya nzima imeongea. Salamu nyingi kwa tuko kutoka ndugu yangu Rigathi Gachagua. Mnazipokea? Mumetokea salamu za kuzo? Wangapi wanasikia wanapokea salamu za kuzo? Tukiongea hapa ako Thika. Salamu zingine za JB Muturi, tukiongea hapa ako Murang'a. Salamu zingine za Eugene Wamalwa, zingine za Martha Karua, zingine za Fred Matiang'i. Hiyo timu yote na tumeungana. Alafu tunangojea hii ya Sifuna hesabu yane. Hata tukiwa hapa Ruto anajua hata akijaribu kuiba Kalonzo no kuwenukia. Eto mwenuka kate mwenucha. Tukifanya hivyo tutaregesha nchi hiwe inatawaliwa kisheria, sio kutawaliwa na maguni. Nchi itahakikisha kuna usawa, ikiwa ni vijana kuajiriwa kwa polisi, kwa JSU, kwa army. Nyinyi mmekaliwa miaka hiyo 15. Ruto anaajiri tu watu yake. Kanatiwo, tutakuwa na usalama wa kutosha nchi hii. Wawekezaji kutoka dunia nzima wanangojea tuchukue mamlaka, muone vile makampuni yataanzishwa Kenya hii. Na hiyo makampuni ndio itahakikisha vijana wanapata kazi. Saa hizi watu wanahamisha pesa zao kutoka Kenya kwa sababu hawataki serikali inayotawaliwa na wahuni. Wahuni wanaua wa vijana wao, wahuni hawataki hata kusikia upinzani, lakini wajue wakati wao umefika. Tulikuwa tukisema chuma chao kimotoni, sasa tunatoa chuma. Au meatwe mabebia twe mabana twe alama kwa zema mabano kwako yolo. Mabano kama ikabanwe. Chuma kiko motoni na kimetoka. Nikikimbizana na hao watu, na nyinyi mtunze hapa nyumbani. Mtafanya hivyo? Mnajua mimi ni majirani hapa. Si mimi jirani yenu wa ile silanga kubwa hapa ya kutoka Thika River. Hiyo yote hiyo ilikuwa inacheleweshwa na makesi kidogo kidogo ya ano ndo hata maboloni wakiongoza akatenda kina Motesia. Kando na hii mtaro ambayo ilikuwa ipeleke maji mpaka Kitui Mwetasiano, hii dam itakuwa ni kubwa zaidi, itasaidia kuimarisha hata kilimo.
Nyinyi hapa mtakuwa wakulima nambari moja Kenya hii. Na kwa sababu hiyo mimi Ruto ameshindwa, alikuja anafanya sijui 2 billion kuweka hiyo canal simiti. Kuweka canal simiti. Tunataka damu kubwa ili watu wa eneo hili plateau nzima na barabara hii. Namshukuru gavana, nilienda upande wa Katangi nikaona barabara inakaribia. Si namna hiyo? Weka bidii kwa hiyo mpangilio. Kwa hivyo nyinyi bora mwezi wa 11 uitwe mwe wa keana wa nyanya mwe wa kenda mwe wa 10 11 makwambisia ingi kosa round ya mwisho ya kosa ya kura. Mheshimiwa Gavana, pekua pekua, hata kama kuna vijana waliandikisha ID yao na inakwama Nairobi, hiyo ID irudi mara moja, waje wachukue kura. Hiyo kura ndio itapeleka Kasongo nyumbani. Kwa hivyo mkishirikiana na Senator Kavindu na Mama County, sikilizeni, Mama County, mnajua Mama County Kamene wao na gavana huyu, unajua anaitwa Machakos Girls wakati ule. Alafu na hii timu ingine ambao wanatarajia kutafuta hata additional wale wanataka kutafuta kura. Huwezi kupata kura Bwana Kala kabla watu kuchukua kura. Kura is vital. Kama kuna watu wengine wanabea amwaito ange matwaiwe alai beti matwaitwe mituki na mena bindu amasietwa mo toguo mundu aenda kwandikithia hii nyamweto affidavit. Hiyo mawakili fungueni maofisi affidavits. Kama kuna mtu anataka change of name, asiwe anachelewa kuchukua kura, mambo yafanyike haraka mara moja. Nekanato kuko kuna kura with the Machakos County inyo na mwinyo kane koza milioni ile na milioni isili ni mutha wa kula cia Kenya. Imwe tare kuithawa alama kwa si mutha wa kula cia Kenya Machakos. Lakini kwa sasa kuna kazi ingine ya kufanywa. Watu ambao unajua yule walikuwa wanashindana na Wavinya alikuwa anaitwa Waita, tiwo? Kikamba ilikuwa inamshinda kidogo. Waita sasa ndiye ati ameambiwa na Ruto asimame ugavana wa Machakos. Alama kwa Ruto mpaka ndio kwa tamaza kweno yonde yonde. Sasa huyo Waita anashirikiana na spika wa bunge anaitwa nani huyo mheshimiwa? Kiusia. Kiusia evwa kwe kibeti keima. Mweze keima? Aya budget ndikabetu kithwe. Nondo iwe ni Ruto. Tondo ngavana ibo ni wa Wiper. Andu ma Kithimani, andu ma Masaku, mwikakwate budget ni kana mbesa ile munengawe sie meku mukune Wavinya kelele with vai mundu kumwona not na ila project ya NYS ya youth service na ile ingine ya kupatia hata watoto maziwa, mulalamike. Hiyo ndio mpangilio wa Ruto kupitia Waita na mtu anaitwa speaker wa bunge. Hazina nduma keima katima keima. Alama kwa waende kabisa, waende. Sio kawaida mimi kutaja majina ya watu, lakini nimeona mahali imefika nitaambia watu wetu ukweli. Kwa hivyo ukweli na MCAs wa Wiper, nyinyi out of that, how many are they, governor? 24 ya Wiper. 24? 25. Na mwete dhani cia ndawa mwemeana. Pamwe na ndawa na pamwe na mundu ume 34. And asunyo kona no beto ke budget. And you are the majority. Nendeni mpitishe mambo ya budget, watu wetu wapate faida yao, governor atawaelezea. Lakini msitaki upuzi wa kunyima watu haki yao. Ndikwenda Kalonzo hivi utwika president wa Kenya. Kwanza nitaongeza Machakos pesa ile. Unajua Ruto anachukua out of 100 shillings anachukua 85. Ile magavana wakiwa 47 wanatumikia nyinyi nayo ni 15%, asilimia 15. Wakati ulifanya ile inaitwa NADCO, tulipitisha angalau ifike 20%. Ruto anakanyaga.
Mimi nikiwa rais wa Kenya, tutaleta kwa kaunti zote 47 not less than 35%. Hiyo itakuwa ni pesa ya kutosha mashinani. Mimi sitaki ati Kalonzo akae Ikulu Nairobi. Kwetu ni huko mwisho wa dunia Sekuru. Niwe karativo. Mimi nataka nitoe mamlaka huko niletee wananchi. Kanativo mbaito. Hii ndio maana Ruto anabeba watu anaenda kuwaonga State House. Analeta masheikh 10,000. Analeta Basil. Basil kijana yangu, yeye anandaye avumilia, angevumilia tu kidogo. Kaulana atani Basil na mwangangiu ya wae monene. Aende asiende? Hakuna mambo, yani hawezi kuvumilia. Mimi nimevumilia miaka 15 nikiwa opposition. Na ndio Ruto anasema ati Kalonzo miaka 40. Kwanza hii 15 ameimbia mimi na Raila. Sasa Raila amelala. Nilisema Kalonzo Ruto, huyu Kalonzo sio Raila, yule umezoea kuibia. Tutang'ang'ana mpaka wewe unaenda kabisa. Haiwezekani. Haiwezekani. So wale ambao hawana uvumilivu kama mjumbe wenu, mngojeeni tu aende nyumbani kipolepole, ama namna gani? Mwana watu wengi kitaka nasikia nataka, sio? Na kuna wengine wanataka. Wale wengine wanataka mjue kutakuwa free and fair nomination. Mtasikia hiyo maneno kutoka kwa mwenyekiti mwenyewe. Hii sio mimi nitakuwa nikisimamia, ni Bwana Jamle Kamau wakisaidiana na wale wengine kuhakikisha kwamba there is free and fair nomination. Kana tigo mbaito ni kana mundu ulo kwendekana raia anengwe tikiti wa Wiper. Kana mwasiata. Kwa hivyo mimi nataka kwa sasa nikome hapo na nimutavye ni wanani vinya katumia ithanga mweze kanyamuka wako maniana ko tuko kaimbite. Ndio sasa tulete ukombozi. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper. Kwanza ile hata alama yetu ya Wiper, fanya Wiper. Fanya Wiper. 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 Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Wiper.